Finally ndio hii video yenye inaonyesha vile student alirushwa nje na makanga wa basi ya Nico, basi za kubeba Githurai 45, ladies and gentlemen. Makanga wake mlevi mvuta bangi guys, alirusha student nje kwa sababu tu ya kupungukiwa na fare ama kwa sababu ya kukosa fare. Oh my God guys, enyewe kusema ukweli, makanga wa hizi basi za Nico, wacha nikuambie, wamezidi, pamoja na madereva wamezidi. How can you do that? Hata abiria wenye walikuwa kwa hiyo basi hawangemzuia, hawangemlipia. Mtoto wa shule amevalia uniform, imagine munamurusha kwa highway wakati gari iko kwa spidi, mtoto wenyewe anagonga kichwa chini na kupasuka na kukufa. Oh my God, in whose hand are we safe? Kama watoto wa shule wanaweza wakarushwa nje wakati abiria wamekaa kwa viti wamenyamaza, badala wasimamisha hiyo gari wapige huyo makanga. Guys, imagine wananyamaza up to now, hakuna hata video yoyote imeweza kutokelezea ikionyesha abiria wa hiyo gari wakiwa wamejamu. Just imagine. Just imagine. Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, najua wewe mpenzi mtazamaji mwenye unanitazama umeweza kushtuka baada ya kuwatch hiyo video, mtoto wa shule akikanyagwa na basi baada ya kurushwa nje kwa sababu tu hakukuwa na pesa za kulipa gari. Imagine abiria 32 wenye walikuwa wamebebwa kwa hiyo basi ya Nico. Imagine wakawachilia makanga apige mtoto akiwa na uniform. Imagine mpaka akarushwa nje na hakuna mtu yoyote kwa basi mwenye alishughulika, hakuna mtu yoyote kwa basi mwenye alirekod chenye kilikuwa kinaendelea kwa basi. Kwani nauliza, Kenya tumefika mahali hapa? Yaani unataka kuniambia uchumi ni ngumu mpaka hata hakuna mtu yoyote kwa basi mwenye angejitolea kulipia huyo kijana fare? Mumekuwa mkisikia fununu kwa mitandao ikisemekana ya kwamba huyo kijana wakati alikuwa anaenda kulipa fare ati alipungukiwa na shilingi 20. Kwa hivyo makanga, kwa sababu ya hasira ya mafuta kupandishwa sasa hivi, wacha nikuambie, makanga wa mabasi awabembelezi abiria. That's why huyo jamaa akaona hakuna vile atabeba hasara, ni heri huyo kijana akanyage nje. Na kwa sababu huyo kijana hakukuwa na nia ya kukanyaga nje, ndio kwa maana akaamua kurushwa nje.
Huyu kijana amekufa as a result of being thrown out of a moving matatu on a highway. Na hiyo matatu ni ya Nico Sacco. Hiyo matatu it is KDV 713J. Tunasikia imeshakuwa impounded, iko Kasarani. Lakini investigations must be done until huyu kijana apate justice. This young student, he must get justice.
Nico Sacco ya Thika Road, mumeua mtoto wa mtu. Mumeua mtoto wa mtu. Sacco ya Nico, utaua aje mtoto wa mtu akitoka shule only because amekosa fare ya 20 bob na wametumwa nyumbani shule kusichomwe, alafu wanapata msha hike fare, munavuruta mtoto mnatupa nje Thika Road. Mtoto amelelewa na mama, mtoto amebebwa miezi 9, akaenda leba, akazaliwa, akalelewa, ako secondary na unatupa out from a moving vehicle, alafu mnapita yeye juu na hamwezi simama kana kwamba ni gunia ya waru mumeangusha, na mnaenda na mnaenda kabisa. Nico Sacco, mumerogwa nini? Kwani what is the problem? Are you telling me hiyo gari mzima na ilikuwa capacity haikukuwa na mtu mmoja, mzazi mmoja tu ako na roho ya utu alipia huyo mtoto fare? Honestly, a whole mat, hakuna mama alikuwa kwa hiyo gari ambaye alienda leba anajua uchungu wa mtoto, Angetoa hata kama ni 50 ama hata 100, alipia huyo mtoto fare kabla atupwe nje na the heartless crew. Mnataka kuniambia kuna mzazi alikuwa kwa hiyo gari mwanaume angelipia huyo mtoto fare kabla atupwe nje? Lakini hiyo hata sio shida. Ati kondakta anashika mtoto wa mtu anatupa nje kama gunia ya waru. It pains me, it hurts me. I'm so fucking bitter right now. Hiyo sacco inafaa ikuwe dismantled until hao conductors wapate adabu. Yes, I know sio wote, but the few individuals, those few elements, muwatoe nje, wapigwe na mawe wakufe, ama hata hiyo sacco ifungwe ishe. Wewe unajua kulea mtoto anafikisha hiyo miaka, alafu unatupia nje kama gunia na unapita juu. Unajua uchungu wazazi wanapitia huku nje kulea watoto? Nikikumbuka niko na mtoto secondary pale Kerugoya Boys, nasikia kaa naweza ua mtu mimi. This is so painful and so bitter and so mad. Sasa mtaambia huyo mtoto ni huo mzazi nini? Na hata hamukusimama, at least hata mumchukue mpeleke hospitali. Nonsense.
So ladies and gentlemen, sijui kama wenye wanasema hivyo wanasema ukweli, lakini mimi kama Jackson, guys, nimeweza kufanya upelelezi na nikagundua ya kwamba huyo mtoto sio mtoto wa high school, huyo ni student wa campus ya KMTC maeneo za Yatta. Unaona? Huyo kijana, wacha nikuambie, alikuwa ametoka kwa nyumba asubuhi na mapema, unaona, akirash kwa stage kwenda kuchukua gari ndio ili aelekee shuleni. Lakini kwa bahati mbaya, ladies and gentlemen, kwa bahati mbaya akasahau wallet kwa nyumba, akasahau pesa kwa nyumba. So wakati alijaribu kuexplainia makanga ya kwamba amesahau pesa kwa nyumba, makanga aliona ni kama huyo kijana anatumia tactics ndio ili asilipe gari, unaona. So hakuna mtu mwenye na ambaye aliamini huyo kijana. So huyo kijana inasemekana, my friend, aliweza kurushwa nje vibaya, akaanguka na mguu ya nyuma ikamkanyaga na akakufa. So ladies and gentlemen, if it wasn't for this video kutokezea, wacha nikuambie, saa hii tungekuwa tunapigishwa kona kona na hiyo sacco ya Githurai 45. Hiyo gari yenye na ambayo ilikuwa nyuma ya hiyo basi ilikuwa na kamera ya dashboard, ilikuwa ina record, unaona. So huyo jamaa, ladies and gentlemen, alikuwa tu na hiyo video ametulia, anangoja news zitokezee. Wakati aliona news zimetokezea na news hazieleweki, ndio akaamua kurelease hiyo CCTV ama hiyo video ya tukio vile ili happen. So ladies and gentlemen, ni uchungu sana, ni uchungu sana, ni uchungu sana kwa wale abiria wenye walikuwa wamebebwa kwa hiyo basi. Kenya nzima pamoja na dunia inawaambia shame on you, shame on you, shame on you. Mnawezaje mkawachilia makanga mvuta bangi, makanga mlevi kuua mtoto wa mtu namna hiyo, as if nyinyi hamna watoto? What if ni mtoto wako amefanyiwa hivyo? Wakati wowote nyinyi abiria mnapanda gari, mnapoona mtoto wa shule ama mtu yoyote amepungukiwa na fare, ni vizuri mtu mmoja ajitolee kumlipia. Kwani mngemlipia hiyo 20 bob ama mngemlipia hiyo fare, kuna mtu angekuwa maskini kwa sababu ya hiyo? Kuna mtu angekuwa maskini kwa sababu ya hiyo? Greedy people, greedy people. Hata hamna haya, hamna haya kabisa. So ladies and gentlemen, inasemekana guys, baada ya hiyo basi kukanyaga huyo mtoto ilitoroka, ilitoroka. So zile gari zenye zilikuwa nyuma zilijaribu vile zitasaidia waone kama huyo mtoto anaweza akaseviwa maisha yake, lakini wapi, alifariki. So baada ya polisi kuelezewa ni gari gani yenye imefanya hivyo, ladies and gentlemen, ndio wakapeana mpaka number plate ya gari. Guys, tunaambiwa ya kwamba hiyo basi ilikuwa KDV 713J. So inasemekana as we speak right now, hiyo basi iliweza kukamatwa na sasa hivi iko katika police station ya Kasarani. Mnaona? I hope huyu kijana atapata justice. I hope huyo kijana atapata justice, kwa sababu ni uchungu sana. Ni uchungu sana guys. Mumeona jinsi ambavyo Kenya kuna news mbaya sana za shule. Juzi my friend, juzi juzi hapa hivi mliweza kuona tarehe ngapi? Tarehe 27 on Wednesday. Watoto wa Utumishi Girls, wacha nikuambie, waliweza kukufa vibaya sana baada ya kuchomwa na wanafunzi wenzao kwa shule. Sasa hivi bado Kenya tunaomboleza. Hakuna mtu Kenya mwenye ameona hizo news. Na mtu yoyote mwenye ameona hizo news lazima akue na huzuni na pia huruma. So wakati wowote makanga anaona mtoto amevalia uniform na analia ana fare, inafaa anakumbuka kile kisanga, anakumbuka kile kisanga. Sio lazima akae, unaweza kumwambia asimame. Hata kama unaogopa kushikwa kwa sababu ya kubeba mtu mwenye amesimama. Mimi niko na hakika hata kama traffic police angeshikamata hiyo gari ya Nico, aambie makanga ni kwa nini kwa basi kuna mtu amesimama. Aambie tu askari ya kwamba huyu kijana amepanda kwa hii gari na hana fare. Sasa mimi nikaona kuliko nimshukishe, nikasema asimame kwa sababu sitahesabu hasara na ili hali nimehesabiwa viti. Sidhani kama kuna polisi anaweza shika matatu kwa sababu ya kubeba student mwenye na ambaye amesimama. Not unless huyo askari akuwe mnyama, not unless huyo askari akuwe under influence ya madawa za kulevya ama ya pombe. Kwa sababu si kila mahali my friend unakula hongo, si kila mahali unakula hongo. Kuna vitu zingine my friend, wewe kama mzazi unaangalia hivi unaona hapana. Kwa hivyo guys, wacha nikuambie, ni uchungu sana, ni uchungu sana, ni uchungu sana. Kijana mdogo sana, kijana mdogo mwenye alikuwa anapursue mambo yake ya unasi, alikuwa anajifundisha kukuwa nasi, maisha yake imeweza kukatizwa tu namna hiyo kwa sababu ya makanga ambao ni walevi, makanga wavuta bangi, pamoja na abiria wachawi na warogi. Sijui hao abiria wanakaa namna gani. How come mnawachilia? Mimi hata ingekuwa ni mimi my friend, wacha nikwambie, tungeleta shida kwa hiyo basi mpaka hiyo basi isimame. Hiyo basi watu walijaribu kuifuata, wakaiambia wewe umekanyaga mtu, wewe umekanyaga mtu, lakini wapi, haikuwa inataka kusimama. Hata kwa jam haikuwa inataka kusimama. So ikabidi mpaka watu wa pikipiki wakachukua number plate wakapeleka kwa police station ya Kasarani, wakaenda wakaripoti, wakasema kuna basi imerusha mtoto nje, imemkanyaga, amekufa, na tumewaambia wametoroka. Just imagine. Just imagine. Na saa hiyo abiria wamekaa tu, wamekalia tu makalio chini bila hata ya kuact. Bila hata ya kuact. Huyo dereva pamoja na huyo makanga wanafaa kushambuliwa vibaya sana. Wanafaa kushambuliwa vibaya sana. Mimi hata wacha nikuambie, ni napoona makanga wangu mimi nikiwa kama dereva amefanya kitendo kama hicho, kitu cha kwanza ni kusimama na kutoka nje na kuanza kumzamba makofi. What have you done? What have you done? What have you done? Wacha ikuwe ni mimi ndio nitashtaki huyo mtu kwa kufanya vile makosa. Lakini my friend, wewe dereva uko tu comfortable, umekalia tu steering, unaendesha watu. My friend, wacha nikuambie hizi basi za Nico na vile zinapendwa na watu, wacha nikuambie Githurai 44, sorry, Githurai 45 kwa stage unaweza enda ukute gari zingine ziko empty, lakini abiria wa Nico wanapanganga line. Unaweza shindwa ni nini chenye wanapewangwa kwa hizo magari. Unaweza shindwa ni nini wanapewangwa kwa hizo magari. Na tunaambiwa kwamba hizi gari, wacha nikwambie, zilianzanga kitambo sana hata before Thika Road itengenezwe. So ni gari na ambazo zinajulikana, gari zinapendwa. Kumekuwa na magari mingi sana kwa hiyo stage ya Githurai, magari kama Zamzam, kumekuwa na magari kama vile vile Unified, kuko na magari za kila aina pale hivyo Za Virginia, so many cars ziko pale kwa stage, lakini hii ya Nico, hii basi ya Nico, acha nikwambie, sidhani yani watu wameshangaa kuona, my friend, hizi basi tabia zenye na ambazo makanga na madereva wamekuwa nazo, na si mara ya kwanza hizi basi zimegonga watu, si mara ya pili hizi gari zimegonga watu. Hizi gari, wacha nikuambie, zimeishi kugonga watu na zimeishi kumisbehave kwa barabara, na bado wenye hizi mabasi hawajachukua action yoyote, kwa sababu kama wangekuwa wamechukua action, sidhani kama hizi vitu zingekuwa zinajirudia. Ladies and gentlemen, ni uchungu sana.
Kwa live ndio huyo driver. Yao wana fight. Yao wana fight. Yao wana fight wewe. Wewe, mbona unataka kuua watu? Mbona unataka kuua watu? Unaua watu kwa nini? Ua, ua, uko live. Ua. Yes, tuko live. Wewe ua. Mbona unataka kuua watu? Mbona unataka kuua watu wewe? Endelea. Mbona unataka side mirror peke yake nataka mnaua watu? Ebu ua watu, ua. Sasa nyinyi ni pasi moja, ni Nico, mbona mnakombana? Kwa sababu ya side mirror. Kwa sababu ya side mirror. Imagine side mirror ni the same company. The same company. Mbona mnataka kupigana? Hata ni ndugu yangu. Imagine. Imagine. Kwa nini? Imagine hii ni Nico. Ni Nico kama.
Ni uchungu sana, ladies and gentlemen, ni uchungu sana kuweza kuona kijana kwa jina Eugene, kijana wa KMTC kwa shule ya Yatta, ameweza kufariki kwa sababu tu alisahau wallet kwa nyumba. Kwa sababu tu alisahau wallet kwa nyumba. Mbona hawangesimama hata wamurushe nje kama gari imesimama? Ni uchungu sana, ni uchungu sana. Wewe mzazi mwenye na ambaye unanitazama, uko na mtoto, haujui wakati mtoto wako ataanza kwenda shule ama wakati mtoto wako ataanza kwenda shule, haujui ni yapi atamkuta. Kwa hivyo tunafaa tuombe na pia vile vile tukondemu hiki kitendo, na ikiwezekana, my friend, watu waandamane mpaka hii sacco ya Nico iweze kupay for what they have done, kwa sababu chenye wamefanya ni kitendo mbaya sana, ni kitendo mbaya sana, ni kitendo mbaya sana, ni kitendo mbaya sana. So ladies and gentlemen, hizi news wakati tunawaletea guys, tunajaribu sana, tunajaribu sana tuwaletee news zikiwa original, lakini my friend, wenye wanasema alikuwa anaenda shule, alikuwa anaenda shule akitoka Githurai akielekea town, shule iko town ama gari za kwenda Yatta zinapandiwangwa town. Hapo ndio mahali sielewi. Wengine wanasema ya kwamba hii kisanga imefanyika on Thursday jioni, wengine wanasema hii kisanga imefanyika on Friday asubuhi. So which is which, which is which? But yenyewe jina ya kijana mimi nimeweza kufuatilia, nimepata ya kwamba anaitwa Eugene na sio student wa high school kama vile na ambavyo mlikuwa mmeambiwa hapo awali. Huyu kijana inasemekana ni student wa KMTC, Kenya Medical Training College, maeneo za Yatta. So sijui kama mnanipata vizuri. I hope mnanipata vizuri, ladies and gentlemen. I hope mnanipata vizuri. So hizi visanga za barabara, wacha nikuambie, zimekuwa mingi. Ni juzi tu hapa hivi on Wednesday, ladies and gentlemen, gari ya green pia nganya maeneo za town, hii gari yenye inabeba kwa route ya Embakasi iliweza kufanya accident maeneo za Nairobi area. Hii nganya inasemekana, my friend, ilikuwa inafanya michezo za twerking na manyokanyoka kwa barabara, wakati gari ilienda ikavunjika spring ya mguu moja na ikalalia makanga. Na pia inasemekana wasichana wenye walikuwa wamebebwa hapo mbele wawili, mmoja wao mwenye alikuwa katikati alikuwa makanga na hakukuwa amefunga mshipi. So huyo msichana pia inasemekana wakati gari ililala na dirisha ilikuwa wazi, akachomoka wakati gari ililala ikambondea chini. Huyo msichana, wacha nikuambie, ndio angekuwa the only person mwenye angesurvive kati ya wenye nambao waliweza kufinywa, lakini huyu msichana inasemekana alikufia hospitalini kwa sababu hiyo gari ilimfinya vibaya sana. So alibondeka, alibondeka na huko ndani alibondeka, so alibondeka bondeka na huko ndani.
So kifo ilikuwa inapanda tu polepole, na wakati ilifika mwisho akazima. Lakini wanaume, inasemekana wanaume walikufa. So hiyo gari iliua abiria wanne, watano amekuja kukufa baadaye. Unaona? So wale watu wenye wameuawa na hiyo nganya ni watu watano na majeruhi ni 12. So you can imagine, ladies and gentlemen, the family of those deceased wana feel namna gani? Nimeweza kuona mpaka kuna mzee mmoja, my friend, ameweza kuenda katika Nairobi mochari, ameenda pale hivyo kwenda kuona mwili wa mtoto wake. Mtoto wake alikuwa miongoni mwa wale makanga wenye walikuwa wamejaa kwa mlango, wenye walilaliwa na gari. Baba yake, my friend, anakuja kusema ya kwamba kijana wangu kwa jina Edwin Kago alikuwa kijana mzuri sana. Huyu kijana nimespend a lot of money nikimsomesha. Watoto badala wafikirie after kumaliza shule, wafikirie vile watapata kazi, wafikirie kuhusu vile na ambavyo watabadilisha maisha yao na pia vile vile wabebe jina ya familia. Vijana wamekuwa in love na matatu zenye na ambazo kuwaua ni anytime. Kuwaua ni anytime. So ladies and gentlemen, baba ya huyu Mr. Edwin Kago kwa jina Samuel Maina aliweza kuzungumza na huzuni mwingi sana. Aliweza kuzungumza na huzuni mwingi sana. Unaona?
Mtoto wangu sahi ni maiti. Mtoto wangu amekufa, amevunja vunjwa. Mtoto wangu nasikia uchungu kwa ajili hii kitu yote imetendeka, maskari wakuwa naona kwa ajili wanaachilia hizi magari zinaendeshwa vile wanataka.
Kago ni miongoni mwa watu watano walioangamia huku abiria 12 wakijeruhiwa vibaya baada ya matatu hii ya kinakshinakshi na madoido kupinduka kwenye barabara ya Enterprise. Picha zilionyesha wasaidizi wa dharura wakiokoa majeruhi kwenye mabaki ya gari hilo.
So ladies and gentlemen, wakati baba ya huyo kijana kwa jina Edwin anazungumza, pia vile vile kati ya hao abiria wenye na ambao walikufa kulikuwa na customer mwanaume, customer mwenye na ambaye alikuwa ametokea kazini akapanda hiyo nganya asijue anaenda kukufa. So you can imagine mwanaume handsome namna hiyo, imagine ameweza kukufa akitoka kazini na alikuwa anafanya na Huduma Center. So you can imagine jamaa amekufa, jamaa hajaoa, jamaa ana bibi, jamaa ana mtoto. Imagine amekufa kwa sababu tu ya negligence ya matatu, na ili hali Kenya tuko na askari wa traffic wenye na ambao wanafaa kukamata hizi magari, lakini kwa sababu hizi magari zinaoniwa na mapolitician, zinaoniwa na hawa wakubwa wakubwa wa maaskari, ladies and gentlemen, hao wanalazimishia watu sheria wakati wao wanavunja sheria. Hiyo ni haki kweli? Nauliza, hiyo ni haki kweli?
My brother was just going home in the evening from work. Just going home. Hapo ni wapi mahali pa kuua watu?
Hiyo kitu yenye inaitwa manyoka, hiyo ndio kitu imefanya ajali happen.
Michael Njoroge ambaye anafanya kazi katika sekta ya matatu anaeleza jinsi sarakasi hizi hatari zinavyoleta masumbufu barabarani na kulaumu mamlaka kwa kutoimarisha usalama.
Kutwak, kuna ile inaitwa kutwak, hiyo ni sawa kwa sababu hakuna venye hiyo gari inaweza anguka kama kitu, hiyo itashinda tu imebounce. Lakini hiyo kitu inaitwa manyoka, hiyo inatoa mguu mmoja kwa barabara, na hivyo ndio hiyo gari ina lose balance yake.
Matatu hizi zimeonekana zikibeba makondakta wengi wanaofanya sarakasi hatari, huku wahudumu wakidaiwa kuwa walevi. Michoro na bango la gari hilo la DTAT lililoandikwa Rebel Babies inaashiria jinsi wamiliki wake wakiwemo wafanyabiashara wakubwa, wanasiasa na maafisa wa usalama walivyo na ushawishi na ukiritimba. Dereva anayetambuliwa kwa jina Sam alikuwa miongoni mwa majeruhi.
Umeua brother yangu, umepatia mama yangu heartache. Hata hukuacha hata apate watoto.
Ladies and gentlemen, in whose hand are we safe? In whose hand are we safe? Kama president mtoto wake anaweza amua ku-own several of those kind of matatus, matatu zinavunja sheria kwa barabara, and yet baba ya huyo mtoto ni president. Halafu mnasema tuko safe. Yani my friend, ukiona hao watoto wakiwa Wamejishikilia kwa hizo milango za hizo magari. Gari inapelekwa na wenye wanapeleka hizo magari inasemekana ni walevi, ni wavuta bangi. So ni lazima wakuwe under influence. Ndio wakati hata wanalalisha hiyo gari huku na huku, manyoka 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 manyoka, my friend, wasifeel chochote, wasikuwe na uoga. Wenye wamebebwa na wao ni kama wanawachanga akili nyumbani, hawaoni ni kama wanaweza laliwa na hiyo gari, hawaoni. Gari imebeba watu chungu zima mpaka imepitisha, imebeba excess watu wengine ndani ya hiyo gari wamesimama. Gari ni mzito, alafu gari inainamishwa pande hii, inainamishwa pande hii, inainamishwa pande hii, inainamishwa pande hii. Hiyo weight yote, my friend, kwa spring moja ya mguu moja ya nyuma. Hiyo spring ikikatika, my friend, ndang, hiyo gari inaenda kama imelala. Mliona hapa hivi, my friend, kuna gari nyingine tena kwa jina Uppercut. Pia iliangukia vijana wakiwa wameenda hiking huko Nyeri kwa msitu, my friend, kwa ile msitu ya Mau. Walikuwa wameenda huko Nyeri kukula maisha. Walipotoka huko, my friend, pia mchezo mchezo tu namna hii, gari pia ikaanguka, ikaua. Ikaua, ladies and gentlemen. Wakenya hawalearn, Wakenya hawalearn. Watu ama Wakenya hawana shida na hizi matatu, hawana shida na hizi matatu kubeba ama kufanya venye zinafanya, lakini wacha nikwambie, problem yenye inaleta hizi vifo ni hiyo manyoka manyoka, hiyo zigzag zigzag, hiyo zigzag ndio inaleta mauaji. Kama inaweza kutwerk si mbaya, unaona hii gari kucheza cheza hivi, kufanya fanya hivi, hiyo sio mbaya, hiyo haiwezi angusha gari, hiyo haiwezi angusha gari. Lakini hii ya manyoka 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 manyoka, oh my God, hiyo manyoka manyoka ni lazima ikome. Isipokoma tutaendelea tu kupoteza watu wengine wengi. I am telling you, not unless government iamke na iamue kuban hizo mastingo za manyoka manyoka. Sijui kama mnanipata vizuri, ladies and gentlemen. I hope mnanipata vizuri. So ladies and gentlemen, hizo ndio news na ambazo ziko sasa hivi nchini Kenya. Na kusema tu ukweli, ladies and gentlemen, kusema tu ukweli, sio kuzuri. Sio kuzuri, ladies and gentlemen, sio kuzuri. Mungu atulinde na Mungu atuangalie kwa sababu nchi yetu iko mahali pabaya sana. So sijui maoni yako ni gani wewe mpenzi mtazamaji? Hebu nisikie maoni yako hapo kwa comment section, uniambie what do you think about this. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
Kuna siku Mkenya wa kawaida ataipata haki kwa hii country? In such incidents, this is what normally happens. Polisi hufika haraka sana, wanashika the vehicle, wanaipeleka whatever station it is for the purpose of acha watu wasahau kwanza. Mnafika ni kesi. The owner of the vehicle anakuja, anatolea dere na makanga wake bond. Wana kesi wakiwa nje. Mko mention, mention. By the time kesi inafika hearing, kumbe DCI walishakula yao. The vehicle is even rebranded na ishapelekwa kwa sacco ingine. The relatives of the victim wanaishi kotini hoping for justice, lakini wapi? To the parents of this boy, I hope for once in this country justice itakuwa served. Poleni sana.
Sisi kama watu wa Nganya industry, si ni sawa? Nganya culture, si ni sawa? Tunaosema hivi, but it is time to say, Manyox, rest in peace bro. Tulikupenda sana, tukakuheshimu sana, tukaishi na wewe sana, tukaenjoy safari mingi na wewe sana, lakini it is time to let you go because our safety matters more than anything. Si ni sawa? We have lost seven people. Hawakuwa wagonjwa, walikuwa wametoka nyumbani, wanatarajiwa warudi nyumbani, lakini haija happen. Kwa nini, Manyox? We say a very big goodbye. Tulikupenda na roho yetu, tulikupenda na roho yetu, lakini you know what, Manyox, tunasema kwa heri. It's enough is enough. Na hatuna ubaya na wewe Manyox, lakini ni muda wa kusave our people because it is always difficult to make that call na kusema, you know what, our brother, our sister is gone. We are mourning, we are crying, we are begging for the drivers to make sure our safety comes first. Sisi kama watu wa Nganya Culture tunasema rest in peace to those has left us.
Nyinyi mbele, sisi nyuma twawafuata. Bye.
Yes, hello Kenyans. Now, I've gotten a lot of concerns about hii issue ya hii gari ya Nico and what exactly aspired. Now, nime receive a call from a passenger who was inside that car. Na huyo mteja ni mama. Akaniambia, "Derek, this man aliinsist baada ya kuona amepitishwa mahali alikuwa anaenda, akainsist gari isimame, ashukishwe, and that is when the conductor alinotify the driver na driver aka slow down. Sasa ile kumshukisha, unfortunately akamiss kukanyanga kale ka pavement kapale kando, so akatereza akaanguka. Naye driver juu bado alikuwa on motion, inaitangwa ni kushuka ikienda, akakuja kama amepita juu ya kijana. So because of the public, huwezi jua nini will happen next. So the passengers wakamwambia, "Hapana, we drive gari hadi Kasarani police station, uondoke kwa hii scene, because what do you expect watu wa pikipiki wakikuja pale nini nini, unaogopa gari ichomwe. We all understand how things are going nowadays." And that is how this driver and the conductor and the passengers wote wali drive to Kasarani police station. Now, a young man's life has been lost. Maybe ni kitu ingekuwa avoided. How? If for example wale majamaa wangemshukisha mahali ambapo inafaa ashukishwe, ingekuwa ni mzuri. The other thing is, the guy is not a high school student. He is a student, nasikia ni hiyo shule iko pale Survey pale somewhere in Kist somewhere hapo. So he's not a high school student. He's not a high school student, but bado ni student. Na one life lost is way too much because of negligence and ignorance, because I believe hii mambo ya kushukisha watu kwa njia kama gari haijafika stage, ona sasa ile hasara inaleta, mtoto wa watu amekufa hivyo, na ile gari iliweza kumpita juu na ilimpita juu after huyu client ameinsist anataka kushukishwa, na hivyo ndivyo huyu kijana aliweza kuumizwa na akaweza kutuacha. So I think that is what I've received from a number from a lady ambaye anasema yeye alikuwa kwa hiyo gari ndani, na akaniambia, "Derek, I would love to clarify what happened," na nikamsikiza. So if that is what happened, well, uchunguzi unaendelea. Let's hope so. But all in all, kama mtu ameshukishwa mahali sio stage, umeshukisha mtu gari ikisonga, that is so unprofessional. So Nico, that is so unprofessional for your driver and the conductor. And least to say, huu ni mtoto wa watu. Ushukishi mbuzi ama ng'ombe ama nguruwe, huyu ni mtu. And I believe human life should be taken with a lot of seriousness. You cannot compare human life with either fare ama una take risks, unamweka into risk, haifai hivyo hata kidogo. So that was quite wrong. That was quite wrong.